Kwa hiyo basi mafunzo haya yanaangalia zile sekta maalumu ambazo ni sekta kiongozi katika kukuza uchumi wa taifa hili. Nitazitaja sekta hizo kwa ufupi sana. Ya kwanza, mafunzo haya yanaunganishwa na sekta ya kilimo, lakini kwenye eneo la kilimo biashara, na Mheshimiwa Bashe tulikuwa naye ameshazindua mpango huo tulipokuwa Tabora kwa pamoja. Lakini mafunzo haya yanaelekeza kujenga ujuzi pia kwenye sekta ya nishati, kwenye sekta ya nishati ambapo kuna mafuta na gesi, sekta ya utalii na huduma za ukarimu, lakini sekta ya usafiri na usafirishaji, sekta za ujenzi, lakini na sekta ya tehama. Sekta hizo zimeonekana ni sekta ambazo zinakuwa kwa kasi na zinachangia kwa kiasi kikubwa katika ujenzi wa taifa. Mafunzo haya pia yameangalia level za kimataifa ambazo zinaweza kufundisha vijana wa Tanzania. Tumeziangalia level 4, level ya vijana wenye elimu ya msingi, level ya vijana wenye elimu ya sekondari, level ya vijana wenye vyuo vya kati vya elimu na level ya vijana ambao ni ya vyuo vikuu. Na baada ya kuangalia level hizo, mafunzo haya pia yakaainisha sehemu 4 maalum za kufanyia mafunzo hayo. Eneo la kwanza ni la uanangezi ambalo tunalizindua leo. Eneo la pili ni utambuzi wa ufundi na ujuzi alionao kijana lakini haujarasimishwa. Eneo hilo tutakwenda kuziangalia gaps zilizoko kwa mafundi wetu vijana, tutawafundisha, tutawapa vyeti, wataingia mtaani, wataajirika na watajiajiri. Eneo la tatu ni mafunzo kwa graduates wetu wanaokosa sifa ya uzoefu kazini kabla ya kuajiriwa. Eneo hilo tutawapeleka kwenye mafunzo ya internship. Tumeshaanza awamu 2, tunaenda awamu ya 3, ili wanapopata fursa za ajira wasikose kigezo cha uzoefu katika kuajiriwa. Na eneo la 4 tutawapa ujuzi mpya wa sayansi na teknolojia wafanyakazi walioko katika viwanda vyetu, waendane na wakati, waajiri waweze kupata wafanyakazi wenye sifa.
Kwa tunao viongozi wa serikali, hebu mnisikie. Wizara ya Elimu pamoja na uratibu wa mafunzo haya, hakikisheni kuwa mafunzo haya yanaendeshwa kwa lugha ya Kiswahili ili kila mmoja apate kuelewa lugha inayofundishiwa na maelezo yake, kama ambavyo vijana wenzenu wameomba lugha ya Kiswahili itumike zaidi ili pia wanafunzi waweze kuelewa, na kama liko neno ambalo haliwezi kubadilishwa kwenye Kiswahili, basi tutalazimika sasa kutafuta lugha rahisi ya mwanafunzi huyu kuweza kuielewa. Lakini mbili, wadau mbalimbali wahamasishe kuunga mkono jitihada za serikali kuwezesha vijana wetu kupata mafunzo haya kwenye vyuo vya umma na binafsi. Serikali ilikwisha kutoa mwongozo wa kitaifa wa mafunzo ya uanangezi kwa lengo la kuwezesha wadau kuunga mkono jitihada za serikali kwa kutumia njia hii ya mafunzo. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Nchi aliwapongeza Mheshimiwa Dr. Mlimuka, mtendaji mkuu wa Taasisi ya Ajira Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Rais wa Chama cha Wafanyakazi, Shirikisho la Wafanyakazi Tanzania, ambavyo na wao wameingia kama wadau kuunga mkono jitihada za kazi hii, programu hii. Pia wadau wengine tunajua ni wanaweza pia kuungana. Wakati wote mkoa na halmashauri zote zihusike kikamilifu kwenye mafunzo haya na kuwatambua vijana hawa wanaoshiriki mafunzo haya walio kwenye halmashauri zao, ili kupata takwimu zao, kujua mahali walipo na namna nzuri watakapoanza shughuli zao. Hili ni jukumu la serikali kwa vijana hao ambao wanapata mafunzo. Lakini halmashauri zote ziendelee na utaratibu wa kutenga ile 10% ya vijana, walemavu na wanawake, na fedha hizo badala kuwa mnatumia kwa mikopo ile ambayo wakati mwingine unatoa viwango vidogo dogo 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 kuwapelekea vijana, wanunulieni vifaa vijana hawa ili waanzishe karakana zao, waanze biashara zao vizuri kama sehemu ya mahitaji ya fedha hizi ambazo ziko kwenye halmashauri zao. Hizi fedha ni maalum kwa vijana. Vijana wenyewe ndio hawa wako hapa kwenye uanangezi. Kwa hiyo sasa tumieni fedha hizi kwa ajili ya vijana hawa ili na wao wapate kuendelea na shughuli zao. Kwa kuwa wengi wa vijana hawa baada ya kuhitimu wangependa kujiajiri, Ni vyema ukaandalia utaratibu wa kuwapa na kuwaunganisha na taasisi nyingine pia za mikopo. Wakurugenzi wa halmashauri zote nchini, nendeni wekeni utaratibu kabla hao vijana hawajamaliza, na mabenki yawatembelee kwenye vyuo yajue wangapi wanatoka wapi, wanaweza kufanya nini, nini mahitaji yao, ili wanapomaliza tu wakurugenzi waunganisheni vijana na mabenki wapate mitaji ya kuanzishia shughuli zao kwenye maeneo yao. Hayo ndio maagizo ya serikali.